I can't even count.
Okay, I want you also pia wewe, see, I don't want to blame you, but nataka ukuwe na account. Useme I have this iko hapa, this iko hapa. Unaweza kuwa na hizo documents here.
Yeah.
Na huyu anasema ni documents gani ako nazo?
Ndio nashindwa, muulize ako na gani?
Wewe uko na will, mimi niko na title.
Ya hii shamba yenye tumekalia
Yeah,
That is
Hii
and
ama wapi?
yenye tumekalia ni ya nani?
I'm very supportive.
kila kitu.
Niko very supportive kwake. Nimeziona hizo title.
Kwa auntie yangu.
Nimeziona hivi title.
Sasa unataka aje?
Title. The original titles.
Unataka aje juu hiyo story?
Sisi tulikuwa tuuze shamba.
For more information, enda kwa lands, ni majina yangu inaapia kama uko unajua.
Mwisho wa mawazo. Tuuze shamba.
Sasa hivyo ndivyo mmepanga, mnitoke kila kitu mniache kaa sina kitu.
Kila kitu nimeshabadilisha. Kila nimekwambia na kuachia hii nyumba na niko na share ndani.
Hivyo ndivyo mshapanga, si ndio?
Whether land wewe ndio unaenda kwa lands, whether ni wewe unafanyanga nini, but una right, auntie. You don't have the right to do that.
Cheki, cheki, cheki,
Wacha
Gladys.
cheki.
nikwambie.
Unajua hadi sijui kikao ni ya nini manze. Sasa sijui nini mnaulizana hapa sasa.
Oh, we kaa chini.
Okay, chini,
Ah, cheki, simalizane
Dili tuko nazo na
nani John?
hiyo kwanza.
wewe na hauelewi.
John. John,
Malizaneni kwanza.
We John,
John, John.
Mimi hata cheki, mimi
kaa hapa, mambo tu
Z, Z.
nimeishia, mimi nimeishia, mimi nimeishia.
continue. John kuja.
Sasa huyu anaenda wapi surely?
Hebu mwambie arudishe hiyo mwili yake hapa.
John. Jamani.
Mwambie arudishe mwili hapa. Hii kitu kama ni ya kuisha ishi hapa. Kesho tuende another chapter. Sio kushinda na mambo moja hapa.
Uko sawa? Masi. Hebu take maji tafadhali. Mimi sitaki, sipendi drama, Gladys.
Sio drama. Sio drama.
Gladys, mi sipendi drama.
Huyu hata ajui, muulize kitu moja anajua penye iko.
Ni
Papa silimwambia, anasemanga tu mali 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 mali. Mali yenye ajui iko wapi? Sema mali moja iko wapi dada?
huyu msichana ametoka Nairobi.
Aha.
We si unajua vizuri ametoka Nairobi.
Najua hivyo.
Na chali yake akikuja huku ama bwana yake akikuja huku, aim ilikuwa moja. Nyinyi mnajua deal zenye mlikuwa nazo. Ukweli uongo?
Ukweli.
Huyu mtoto, she's the only daughter. Lakini babake akikufa hakusema ati amekuachia. Yes, mwenyewe anajua kitu anasema. She's not a kid.
Nilimuongelesha nikamuita tukakaa chini. Nikamwambia kubadilisha hizi vitu zote zinataka pesa. Aliniambia hapo hakuna biashara yake. Hebu niambie madam kama ni wewe. Baba yake alikuwa na plot 4. Hiyo shamba nauza eka 5 na kona shamba ya majani. Hataki kushughulika.
Okay.
Aliniachia jukumu yote. Ningechukua hiyo burden kwa title niende niandike jina yake. How fool I am.
But si unajua, okay, you are not a fool, but si hata unajua she has to be in that nini kwa hizo shares. Ako na right kukua kwa hizo shares.
That is why nasema nampakishia nyumba. Hizo vitu zingine ni zangu.
Mbona unambakishia nyumba?
Apate kwa kuishi.
Lakini unaenda behind her back.
Nyumba ni baba yake alijenga. Sikatai. That is why.
This lady is pregnant. Don't forget that.
Sikatai.
Na kama ni kutaka umeharibu bwanake akili hadi unamwambia mimba sio yake. Umemharibu akili.
Juu huyu msichana wangu namjua. Kwa kutangatanga ni kitu ya kwanza. I am 100% sio ya bwana yake.
Jamani.
Na ndio nataka tusaidiane na bwana yake, hatuwezi saidiana na yeye. Hatakangi kuambiwa.
Hata kama kuambiwa aje, wewe uko na watoto wako? Do you have your own children?
I have my own children.
Wako wapi sahi?
Wako shule. Na nikiwaambia ni hivi ni hivi.
Wako shule. Sikatai.
Huyu amekuja amechange. Namwambia tuende tukabadilishe vitu, hataki.
Mnabadilisha vitu kwa nini?
Zitoke kwa jina ya baba yake, kwa jina yake.
Zikuje kwa jina yako?
Alikataa.
Is it true? Masi, hebu keti, Masi, is it true?
No.
Si nilikwambia twende ukaniambia unaenda kazi. Kazi ni muhimu. Ama ulikuwa unataka nikupe full scope yote chenye nilikuwa nataka?
Unadanganya. Unadanganya, mbona sasa unadanganya?
Date 3 February nilikupigia simu nikasema niko na haja na wewe kabisa.
Eti uliniambia. Lakini mbona unasema eti ziende kubadilishwa?
Ulinijibu?
Zinabadilishwa aje na already ziko kwa jina yangu?
Okay, mi nataka nijue ukweli.
Hakuna kitu kwa jina yako my dear.
Auntie, wewe unajua, wewe Gladys, unajuaje vitu hizo title deeds and all that hazijaandikwa jina yake?
Juu mimi niko nazo.
Zimeandikwa jina ya babake.
Zimeandikwa jina ya baba yake.
Will ilisema nini?
Will ilisema ni zake.
Okay, will ilisema ni zake.
Lakini hakuna kitu imeandikwa kwa jina yake.
But kama kuna will,
Nilienda nikaandika kwa my own name.
listen, babake akikufa aliacha amesema nini? Will inasema, do you have a lawyer? Do you have a family lawyer?
Yeah, I do, I do.
You have a lawyer.
Yeah, of course.
Kumaanisha will ilisema mimi hata nikikufa everything that belongs to me ipatiwe msichana wangu. Hiyo hata uende kotini, hata uende wapi. Kama will inasema ni sawa, if you have them, If you have them, mbona usimpatie?
Hajui vitu ziko wapi? Hajui. Hajui. Siwezi mpe.
She's an adult. Mama anaenda kukua mama.
Sikatai, sikatai. Ni za brother yangu, lazima tushare.
Hey, jamani.
Na mbona tunashare na wewe kuandikwa kwa hiyo will?
Wewe ni kukuja ulikuja. Mimi tumetoka tumbo moja.
But si kama mlitoka tumbo moja angekuachia wewe.
There is different. Mama, there is two different there.
He.
Mbona hakukuachia wewe akaniachia mimi?
Angekuachia wewe ama ataachie mandugu zake wengine, but yeye aliona achie mtoto wake.
Eh, mbona kuacha? Mbona aliona niachie mimi?
Aliniachia juu mimi ndio nilikuwa naishi naye kwa hosi.
But hiyo ndio ilikuwa hard work yake.
Tukiwa hospitali akaniambia enda mahali fulani toa vitu za, na nilifanya vibaya nikukupea hiyo will.
Hiyo si hard work.
I wish I knew, mama.
Lakini alikutrust sana, but wewe ukaenda ukageuka huu mtoto wake. Si akikupatia ni kumaanisha he trusted you.
Yes, lakini nikimpigia simu nimwambie nini, hataki kunisikia, anajua tunamsumbua. Nami nikajua for that is good, wacha uonange na kusumbua, but mwisho uta regret.
Nakuachia tu Mungu wewe, nakuachia Mungu.
Okay, nani Mercy, I want you to okay, what do you want? Already umepata, you people have been, mumekuwa, we umekuwa na uhusiano na huyu kijana.
Uhusiano tu ya biashara.
Si biashara, cause hakuna venye unaweza mwambia wewe unangoja bwana wako alale na watoto ndio ukuje huku.
Si tulikuwa tunakuja kwenye kupanga kwenye tutatoa safe, kwenye tuta
Mpike nyama, ameleta beef, mkuje kupika.
Mkiambiana okay, there is no way it can happen that, na pia uko na kwako alafu tunakupata huku na leso.
Eh,
Huyu kijana alikuwa
nilikuwa nafua,
unafua,
anavaa vest hapa akiingia, unafua nini na huku si
unafua
si nilikuwa nataka
kwako?
nini?
tukienda nini mabiashara zetu aende akiwa smart.
Iende smart aje?
How come tupelekane na mtu mwenye anakaa chokora?
So
Lazima nimuoshe na mimi nioge ndio tupelekane.
it's not even adding up.
I'm not even understanding. What are you saying?
Lazima aende akiwa smart na mimi niende nikiwa smart. Ndio tukienda kuuza mali, mali yenyewe inajiuza.
Oh God.
Na sasa nikuulize, unajua unakiuka sheria. Right now we are recording this. This is whole evidence ya kumaanisha mmekuwa mnanyang'anya huyu msichana mali yake.
Hakuna kitu tumemnyang'anya.
This is full evidence here. You're forgetting that. Na pia ujue kuna there is law, kuna sheria. Hiyo ndo unasahau. Unaweza kuwa unafikiria hii ni mambo ya kifamilia but kuna sheria.
Hii ni mambo ya kifamilia, hakuna sheria inaingia.
Sheria itabidi imeingia.
Itaingilie wapi?
Mi siwezi kuachia mali yenye niliachiwa mimi.
Unajua ni mali gani? Unasemanga mali what? Si nilikupea gari. Ni mali gani ingine unataka?
I have a lawyer.
Na si unabebango na hiyo gari unasikia vizuri. Nini ingine unataka?
Niko na lawyer. Sasa itabidi tu tumeenda kotini tusolve hii kitu.
Alafu mnafanya vibaya.
Mimi siwezi enda kotini kuendea nini?
Nani Gladys, mnafanya vibaya. Huu kijana anatoka all the way from Nairobi anakuja ushago kufanya nini? The same house yenye huu msichana anakujanga yenye aliachiwa, wewe ndo unataka muiuze. The same house yenye anajua niko na this and I have this, but bwana yake mna combine akili zenu, mna connive against, mnakuja against this girl. Do you think even it's right?
Hakuna nini, hatumuingilia hata kidogo. Yeye ndio hajielewi. Na ajue venye tunataka. Angekuwa kwa hiyo deal. Nikimwambia ni kuuza shamba saini hapa, anakubali kuweka saini.
Kwani ni mtoto?
Nikimwambia nitakupea percentage fulani, anakubali.
Na mbona
Kwa nini? Kwani ni mtoto?
Sasa
nikubali? Mbona nikubali?
siku hizi mambo ni pesa. Kwa hiyo dunia tukuja kutafuta pesa.
Sasa unatafuta pesa za brother yako, si work hard for your money.
Hakuna kitu ati ya brother yangu.
Uko na bwana auntie?
Bwana
Na si uko na
Wewe
niko naye.
bwana, si bwana
Gladys uko na bwana?
Niko na bwana.
akutunze.
Na bwana yako anajua ni nini inaendelea hapa?
Hakuna kitu ajue aje.
Eh, anajua.
Yeye deal na mambo za kwao na mimi deal na mambo za kwetu.
Mi hata sijui niseme nini, serious. The lawyer, I will just call my lawyer. Hiyo ni yetu atasolve hii.
Na mimi niwekelee wangu. But ukitafuta roya ujue siku hizi ni pesa huongea mama. Uko na nini?
Na kwani hana pesa?
Kwani sina pesa?
Pesa gani?
Hey, jamani, kesi
Pesa gani hizo?
Utajuaje sina pesa?
ni this is hard.
Pesa gani? Pesa huongea.
Unajuaje sina? Unajua aje sina?
Ngojea tuone mwenye atashinda. Pesa huongea.
Sawa basi tutaona.
Tutaenda kwa shamba tuangalie shamba ni ya nani.
Si will inaonyeshwa, si will inaonyesha.
Yeah, na nitasoma hii shamba iko wapi? Unajua wewe purpose iko wapi?
Hiyo will itaonyesha, hiyo will itaonyesha.
Ni inaonekana we una huruma na mtoto hujazaa.
Hey, mi sinanga huruma. Huruma najua iko na kuanga Eldoret na Nairobi. Sijui huruma ingine.
Hizo ndo huruma zenye unajua.
Hizo tu ndio huruma zenye najua.
Huu msichana huoni ati juu ni orphan, hana mtu wa kumsaidia na ako na ball, she's almost giving birth, we unataka kutake over everything.
Sina muachia nyumba.
Sasa nyumba itanisaidia na nini ukiniachia nyumba peke yake?
Si uko na kwa kuishi. Nini ingine unataka?
Umeturn bwana yake, umeturn akili bwana yake ati umemwambia hii mimba hata si yake.
Against, ushamwambia hata mtoto si wake.
Sio yake.
We ulikuwa hapo unajua si yake.
I have evidence.
Sasa ka hiyo tabia ndio unaniambia niko nayo, wewe uko na tabia gani?
Hey.
Nilikulea ukiwa mzuri. Sio?
Nimekupata na bwana wangu kwa nyumba.
Haujatupata kwa kitanda. Umetupata, umenipata wapi?
Ntajuaje?
Umenipata nikifua.
Ntajuaje hadi eti amekuja na nyama sasa eti anakutext ukuje mkapike nyama.
Kwani nyama ni ya pesa ngapi?
Ish.
Na tunauza shamba pesa ngapi?
Hii ni ngumu sana kuelewa. It's very hard to understand.
Hata nimeshindwa kuelewa.
Sasa utakaa hivyo ugoje chenye kitaendelea na uaccept.
I won't accept.
Uta accept. Sasa utafanya nini?
No, it won't happen.
Hata ukienda kwa roho atakusaidia na nini?
It won't happen.
Ni sawa. Wewe unaona ni kama haiwezi saidika. Tuko na njia zetu zenye
Atasaidiwa na nini?
Eh.
tutamsaidia. We have our own ways.
Hakuna shida, wacha tupelekaneni mpaka mwisho.
We have our own ways.
Tuone mwenye atachoka mbele.
Ni sawa. Hatutabishana.
Tuone mwenye atachoka mbele. I'm ready for it.
Okay.
Eh.
You're ready for anything?
I'm ready for anything.
Okay, thank you.
Okay, thank you. Let's wait and see. Tutaona nani mkubwa kuliko mwingine.
Hakuna shida.
Huyu kijana hata sijui ameenda pande gani.
Na mimi yote itakuwa imetoshea kwa mfuko.
Sawa.
Kwenye mtanitafuta, mtanitafuta mnikose kwa hii dunia. Dunia ni kubwa mama, ukiwa na pesa dunia ni kubwa.
Na hizi simu zenyu mjue hizi ndo tunaenda kutumia kama evidence. Conversation and everything is here.
Mtachukua memory card mtuachie simu juu ya biashara.
Tuchukue memory card ya nini?
Najua na biashara tutafanya aje?
Wewe fanya biashara yako venye ulikuwa unaendeleza.
Hapana, lazima uniachie simu yangu juu ya biashara.
Uko na kiburi Gladys.
Niko na tu biashara twingi sana. Na siwezi taka hiyo biashara yangu isimame. Lazima tukuwe na mabiashara.
Acha niende nitafute huyo kijana. 'Cause I don't know, I don't know. My people, this is how things are going here. John tumesikia ameonekana kwa hii shamba. Sijui amepotea akaenda wapi, but umemwona wapi? Ndio ule pale ameketi. Yes. Acha tuende we talk to him tusikie ni nini inaendelea, 'cause hata we've called the brothers, the uncles, they are on their way tujue ni nini inaendelea, 'cause msichana wenyewe ako hapo, hata she's almost even giving birth. Alafu watu wanataka kumuibia vitu zenye aliachiwa na baba yake. John, mbona umekuja kujificha huku?
Huyo dem manze amenipea stress.
Ati amefanya nini?
Amenipea stress tupu.
Ya nini?
Sasa imagine mtoi si wangu. Mtoi si wangu.
Hebu nikuweke hii ndo nisikie kitu yenye unasema. Mtoi si wako, unajuaje si wako? Juu umeambiwa na huyu madam.
Mtoi si wangu.
Unajua hata unakosea sana.
Zi, zi, zi.
Unasemaje mtoi si wako?
Zi, mtoi si wangu. Just imagine.
Na njia gani? Unajuaje si wako?
Si wangu and then tena auntie yake, hiyo familia yao hamtakangi. Just imagine.
So jua wamtaki?
Kutoka day one, kutoka day one yenye niliingianga huko kwa hiyo familia. Walikuwa, just imagine nimempeleka, nimeenda kupeleka dowry. Napewa dowry ya 10K. 10K, just imagine. Hiyo ni kama kumtupa walikuwa namtupa.
Kwa alikwambia mlipe 10K ndo
Unaona? Si ndio? Ndio nipewe dem. Just imagine.
10K ndo ulilipa 10K only
Just 10K, 10K peke yake.
ngiri 10.
Eh, 10K peke yake.
Lakini si pia wewe unajua unapenda huyu dem kweli?
Mi nampenda, si ati lakini
Unampenda na unaona vitu zenye anafanyiwa na familia yake na bado you're conniving with them. Usichukue miguu papa. Eh? You're conniving with the family. Wewe unaunga familia yao mkono ukisikia ananyang'anywa vitu.
just for the money, just for the money. Juu unacheki kutoka nijue mtoi si wangu, acha nikwambie tu kitu iko.
So you're here for the money. Ulijua lini? Ulijua lini?
Some months ago, like 3 months ago, yeah, 3 months ago. Mwantizi wake ndo aliniambiaje, huyo mtu mwenye nani masi yako na yeye si wako. Sasa mimi ningedu
Yeye alijuaje? Wewe ushaipata Masi akicheat?
once, once, once tukidate.
Ushampata akicheat once? Then and she mkidate na ilikuwa kitambo.
That time tulikuwa tuna date. Yeah. Na nikamforgive, tukasonga, tukaendelea. Lakini saa hii venye mwantizi wake aliniambia, unajua anything mwantizi wake ananiambia mi naweza amini 100%, siwezi kudanganya, siwezi kudanganya.
Unaonanga ni ukweli? Lakini unajua pia wewe unafanya kitu mbaya.
Ah, aje, hebu niambie.
Huyu dem amesema amekuwa akikusupport.
Yeah, si uongo, amekuwa kutoka down penye nilikuwa.
She has been supporting you. Hadi anakutrustia, anakutrustia, anakuambia wewe ndio utakuwa una manage vitu zake.
Na which na nashukuru Mungu na nimshukuru.
Kama ni land kama hii pale, si naona kuna choo inajengwa. Si kuna choo inajengwa. Nani anafanya hiyo nini? Nani anaendelesha ile nini?
Ni mimi nasimamia.
Investments zake?
Ni mimi nasimamia.
Ni wewe unasimamia.
But unajua saa kitu iliniuma ni hiyo manze. Unajua hakuna venye Ni uchungu manze, inaniuma si ati nini. Juu huyo dem manze, imagine ati nimekaa na dem hizo miezi zote 6 months and then the seventh month nakuja kuambiwa mtoi si wangu.
Unajifanya victim after ushapatwa juu ya vitu zenye mlikuwa mnafanya.
Victim hakuna.
Na okay, for instance, saisi mnasema kuna shamba mshauza we na huyu mwanti wake.
Eh, tumeuza.
Na najua hamuna hizo documents, legit documents. You don't have the legit documents.
The documents ziko na ni original, eh, title.
Ni auntie ako nazo?
Original, original.
Ni auntie ako, ni huyo nani Gladys ako nazo?
Yeah, Glado huyo auntie. Yeye ndo ako nazo.
But sasa wewe kwani una huruma na mtu mwenye mama wa mtoto wako?
Zi unajua saa wembe, mtoto akilia wembe si unampa. Mi alinionyesha kiboko day ya kwanza. Hivyo, hivyo hivyo. Mi
How about ungeona hivyo alafu utoke tu uende zako. Uone hapa una waste your time, utoke tu uende.
ah, no, singetoka hivyo, lazima ningeacha kama nimemfanyia kitu, unaona? Saa hapo ndo aliniudhi, saa hapo ndo nataka kuuza, ndo nataka kuuza hiyo shake.
Alafu unasema unampenda. Na unasema unampenda.
Kumpenda yes, tulikuwa tunampenda, tunampenda si wote, hadi Yesu tunampenda, tujakataa. Lakini hiyo shake lazima tuiuze, si tuende zetu. Mi nijitoe tu hii mtaa kwanza, nikae tu far distance from here, unaona?
Mnasema venye mtauza hii land na nyumba na everything, muende Mombasa we na auntie ku have fun. That's what you've planned.
Bas, that's our plan. Hiyo ndio kila kitu, hiyo ndio mipango yetu, unaona? Juu hadi kubook ticket tu, asha book auntie ya Jambo Jet.
So mulikuwa mna expect akienda kupata mtoi, nyi mko huko. Alafu mnajifanya watu wazuri ati anafua nguo na that is ni plans zenyu mko nazo.
Eh, hiyo ndio ilikuwa plan yetu. Unajua saa hadi
You're not even apologetic about that.
why should I? Why should I?
Na akisema anaenda kuwashtaki saa hizi. Because we have the evidence here.
Tuende. Okay, tunaweza enda, tunaweza enda.
You confessing. Nyi mna confess, yes, we've done that.
Haina noma, haina noma, haina noma. Tuende hiyo koti, tupatane kwa koti. Unajua koti ndio mwisho wa mawazo. Wacha tupatane kwa koti, unaona? Ndio atajua hadi kwa koti sisi ndio kusema saa hapo. Atajua tu yeye mwenyewe.
You people, you people.
Hadi anajua, si ati ajui. Masi mwenyewe anajua. Hiyo venye alifanya hadi yeye alikuwa anajua, anafanya akijua. Unaona?
Alifanya nini? Ni nini hiyo kubwa amefanya?
Kenye alikuwa anafanya. Hiyo una anaenda hiyo mtu huyo mtu huyu si wangu, hiyo dumbo si yangu.
Ni nini hiyo kubwa amefanya? Unajua hata ungefanya hivi ungekuwa mtu mzuri, ungengoja apate mtoi, uende ufanye DNA ndo uanze kufanya hizo vitu zenye unafanya if mtoi si wako.
DNA DNA over 20K. Si ndio?
Sio ni pesa kidogo.
Ah, okay, yes.
If you guys have land
Ni pesa kidogo, yes. Kwake.
kwako umewekwa.
Kwangu mi bado na struggle, eh.
Dem amekuweka, amekufanyia everything but you're repaying her with that.
Sijawekwa bado, si ati ni sikuwekwa, zi, sikuwekwa, zi.
Umewekwa, si ni kuwekwa bro. Unasemaje zi si kuwekwa?
Zi, sikuwekwa.
Ni nini kaa si kuwekwa?
Sikuwekwa. Mi nakwambia kwake ye pesa juu babake alikuwa na mali. Mi kwangu penye mi nimetoka, mi sikuwa na do. Mi nimekuwa hivyo orphan. Unaona? Ndio maana ninajisimamia mi mwenyewe. Mi mwenyewe.
Mwezi shikana, she's orphan, we ni orphan. Mwezi shikana mkono hata at least mkonke everything. You just against the mko tu nyinyi, not with her.
Not with her, not with her.
You don't want to do it with her.
Nimeosha mkono kwake, nimeosha mkono. Mi kwake zi. Nisha cut off story zake.
Right now she's there crying.
Hakuna,
Ako hapo ameishiwa na haezi ongea, pressure imepanda, msichana wenyewe hata anashindwa kwa nini hata tulikuja naye kufanya hii kitu.
yeye ni ya kwake.
Because she's even tired.
Yeye ni ya kwake. Sasa yeye ni ya kwake sasa. Juu sasa mi nitamsaidiaje mtoi si wangu. Mi nitamsaidiaje?
Men, unaweza kutoka na mwanaume mbali alafu anaenda kukufanyia vitu zingine zenye ajabu ajabu hukuwahi fikiria.
Mi nitajua aje hadi mtoi si wangu, nitamsaidia aje huyo? Venye tu alikuja, mrudi tu na yeye vizuri. Mwisho wa mawazo.
Na sasa juu atadecide aseme akutaki kwa hii land na hataki auntie.
Haina shida.
What are you going to do?
Haina shida. Haina shida. Tutaona, si tutaenda kwa koti. Tutaona nani ata Guy, si ni sawa, tutabaki na auntie, auntie si mi niko nyuma ya auntie.
Koti na vitu si zako bro. Umeona huyo auntie venye ni kinyonga? Wewe umemwona ama wewe unaona tu mtu hapo? Ni mama ama kuna vitu zingine mnafanyaga na yeye zenye sisi hatujui?
I'm just here for the money, only for the money.
Or is there anything else that you people normally do with auntie, with that Gladys there?
Si kitu ingine. Ai. No, sidhani. Hatujawahi.
This is hard. This is really hard.
Kitu tu simple ni ajitoe tu yeye mwenyewe saa hii, kama venye tu mlikuja muishie.
Twende uongee na yeye, twende uongee na yeye.
Mimi sasa mi sitaki kuongea, sitaki kuongea na yeye, sitaki kuongea na yeye.
She's your wife and she's there, she's crying. Utaki kuongea na yeye aje surely?
Sitaki kuongea na yeye. Sasa tutaongea tuanzane wapi saa hii? Venye mi kwanza saa hii niko na stress, saa hii niko na stress.
Si ulikuwa unambembeleza hapo, babe hakuna kitu, babe hakuna kitu inaendelea.
Mtoi si wangu, mtoi si wangu. Ai.
Mbona hukusema hivyo tukikuja? Venye tuliingia mara ya kwanza, mbona huku raise hiyo issue useme mtoi si wako?
Mtoi si wangu hadi sijui mbona naenda hapo kufanya nini. Siwezi enda hapo kuongea na yeye. Hiyo kitu imeniuma, si ati nini. Huyo mtoi for 6 months, yani umekaa na dem akiwa na dombo 6 months and then usikie mtoi si wako aje?
This is, I don't know how to deal with this, but you people are not being fair.
Fair kiaje? Si tuko fair, si tuko fair.
You're not being fair.
Tuko fair 100%. Simple.
You're not being fair.
Ameniuma.
Unaumwa na mbona ukuraise hiyo issue mara ya kwanza? Sasa hii yenye umesikia ati mambo zenyu zimejulikana, sasa ndio unasema it's not fair.
Sijui hadi yeye ajulikane pia, yeye ajue mtoi si kumbe mtoi mi anabeba mtoi wenye anasema ni wangu na kumbe si wangu. Aje?
Yaani he Men.
Aje? Yezi fanyika hivyo. Ako wapi kwanza?
Na huko ndani. Analia pale. Can't you just go and talk to her for crying out loud?
Siwezi msupervise, siwezi ongea na yeye. Hadi siwezi. Mi nikienda tu hapo kwake ni kumwambia tu kwa heri tuonane. Simple.
No, we are not even going to give you your phones.
Okay.
Tunaenda na hizi simu.
No worry. Kitu mi nitafanya ni kwenda tu kwa Safaricom kuifunga. Hakuna venye mtafanya.
Ni sawa, enda ufunge, haina shida.
Hakuna,
You know the messages are here. No problem. Wewe enda kwa Safaricom.
nitaenda niifunge hiyo simu.
Ni sawa, it's okay.
Unaona? Hakuna kitu mtafanya na hiyo simu. Hakuna venye itawasaidia.
Ni sawa.
Hakuna venye itawasaidia.
Mtakula kiburi na jeuri yenu. Kiburi na jeuri.
Ni sawa. Lakini ambieni Mercy tu venye tu amekuja. Simple. Aende tu hivyo. Muishie tu pamoja tukue tu sawa.
Okay, no problem. Haina shida.